Let me take seat. Nitakaa hapa hadi saa 9 niende kumichezo nitodewe hadi saa 10. Lakini anko Emi akichongea kwa anko, anko atanipiga. Cha kwanza nidode mdodo mtamu. Anko naye jua nini anatubebaka kwa masomo kila siku? Jua nini? Dodo tamu. Mambo ya shule siyataki, nataka tu stare zangu na nikale fasi moja nicheze magemu nidode. Lakini anko naye anazingua sana, sidode hata mzuri. Nikitoka hapa tu anaanza niuliza nilikuwa wapi, ananipiga. Lakini hivi hivi leo Emi atanichongea.
Oh, vipi mjomba?
Poa.
Anaomba niambie stori za shule, shule inaendeleaje?
Masomo kwangu iko poa.
Kaka yako anasoma vizuri yule?
Kaka naenda yeye lakini aingi masomo.
Okay, ndo vizuri bwana. Mimi unaona mimi nimewatoa mbali huko ili mje mkasome.
Yaani kaka yake ya kwanza hapendi masomo, hataki hata wasemi vya masomo. Yeye kia pili kwanza anabakia kumichezo na marafiki wake, marafiki wao wako na akili.
Okay, mimi nataka mkasome mpate maisha mazuri. Si unajua shule ndo msingi wa maisha, ndio kisa nawaambia hivyo.
Yeye wanaenda kumichezo na wanaenda kumasomo.
Kama mkifanya manyanga hapo nawarudisha kwa mama yenu huko, ndio kisa nitakuwa nafanya sasa.
Lakini yeye anabakia tu kumichezo.
Na ule kaka yako ule akija leo mimi naye, mimi tutaonana naye leo.
Nikimwambia ngosemi nimtole fujo. Nikimwambia ngosemi mfungie kinywa, ngose maisha na kwake acha kule hatani sisi yake ino siku naambia ya masomo.
Vizuri tu yeye acheze tu sijui nini michezo yake. Okay, siku moja ataona. Yeah, siku moja ataona tu. Wewe soma mama, soma vizuri tu hivi tu.
Unasikia?
Ya ndio. Okay, wewe jiandae tu, baadaye baadaye tutaenda sokoni, tutanunua vitu, atakuwa anaona na macho tu hivi. Wewe nasikia habari zako hauingii shuleni, imekuaje?
Hakuna kitu.
Na yani hapa mimi nimewaleta ili mje mkasome, sikuwaleta hapa mje mkazurure hapa za mnijazie mje hapa, na nimewaleta huku ili mso. Unacheka na mimi, mimi sicheki hapa, mimi naongea serious. Nasema hivi, yani kama ukuingia shuleni tena kesho mama utanibeba mgongoni. Uniambie unaingia shuleni wewe?
Hapana.
Ndiyo.
Yaani mdogo wako ananidanganya eh? Mdogo wako ananidanganya kwamba wewe kumbe wewe unaingia lakini hauingii. Okay, sawa ni vizuri tu ila nasema hivi, kama nikisikia tena hapa uingii. He. Oh, unarudi kijijini kwenu kule. Kizako wote ambao umewacha utakwenda kuwakuta tena. Nimekuambia hivyo. Yaani mimi bwana, mimi napenda mtu ambaye anasoma, afuate akili ambayo mimi nimefuata. Mimi nimesoma, ningetaka na wewe usome. Okay, mimi rafiki yako alipata degree na alisoma. Yaani mimi sijui kabisa. Kwanza ni kama nimekaa na mtoto wa kiume nyumbani, labda atakwenda kuwa vizuri, atashika nani mashauri yangu, lakini hamna kabisa. Mtoto amekataa shule kata kata. Yaani mtoto amekuwa sijui amekuwa ni kuzurura. Yaani mtoto hajui kama masomo ndo mfunguo wa maisha. Naenda na shauri watu wengine, sijui shauri watoto zao nani watoto wako waende nani shuleni, sijui mambo kama hayo, lakini wakwangu wananishinda sasa. Naambia watu kwamba pelekeni watoto shuleni kwa maana yani shule kwa sasa ndo msingi wa maisha. Kama usomi utapata tu shida. Watu wengi wanashindwa, unaona? Watu wengi wanashindwa na maisha kwa sababu hawasomi. Kama mimi hapa sasa hivi napata pesa nzuri kwa sababu nilienda shule nikapata kazi nzuri. Hapa niko doctor nafanya kazi tu nzuri hapa. Kwana kama ukusoma utapata hiyo kazi utaipata wapi? Inakuwa ni vigumu sana. Maana namwambia hata mjomba wangu pale anko, yani Femi, mimi sijui kama nimwambie vipi mtoto yule. Namwambia soma baba, soma ndio unaandaa maisha yako. Mtoto anaona mimi mavi kabisa nimekuwa bure. Okay, tupo hapa tu maisha kila mtu anaandaa peke yake. Bado mtoto mdogo. Hapa mimi namrudisha kwao tu. Ndio gisi nitafanya hivyo.
Nakaa hapa hadi jioni.
Ah, ase. Ya dada ameharibika. Mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa ametegemea labda angemuokoa kwenye maisha ndo amekuwa yani ovyo kabisa. Yaani Mungu asaidie basi yule mtoto wa kike yani ajitahidi kabisa. Ajitahidi kwenye masomo.
Afaulu ndamuona, yaani namwombea afaulu kweli. Oh, vipi mtoto mzuri? Ah, uko peke yako hapo.
Salama anko.
Mwenzako yuko wapi? Mwenzako yuko wapi? Naona tuko peke yako. Mwenzako yuko wapi?
Ayakuya. Tumsubiria lakini.
Okay, ndio sasa anakuja. Ngoja tumsubirie hapa. Yaani nawaambia kwamba yaani mmeshanihangaisha sana. Yaani akili zangu mmeshazizungusha sijui kama nini sasa. Na yule kaka yako ndo aswa ndio huyo anakuja kwa sasa. Sasa tumsubirie kwa kidogo hapa. Yaani mtoto sijui kama atakuwaje.
Good morning, uncle.
Yes, good morning. Salimia mwenzako hapo.
Good morning, sister.
Okay, kaa hapo. Hapo hapo kwanza hapo. Ya, kaa vizuri, wewe simama tu, kaa vizuri.
Kuna nini uncle?
Panda kwenye meza hapo. Ya, panda kwenye meza hapo. Okay, umetuhangaisha sana, yani leo tumekutafuta tu. Zunguka vizuri, kaa vizuri. Nilikuwa nakuona vizuri kwenye uso kwa sababu nitakuuliza maswali. Yaani umenichanganya sana leo mtoto wewe. Mungu tu.
Mi sikuelewi.
Unaongea nini wewe? Kaa kimya hapo, nakwambia wewe zunguka tu. Unanipandishia mabega mimi.
Mi sielewi hata.
Ho, mimi leo nakufurusha leo nakwambia.
Natoka huko kumasomo tu.
Ndio hivyo mimi nakwambia hivi, angalia huko. Okay, niambie ulikuwa wapi?
Natoka tu kumasomo lakini nilipitia kwa Walambe.
Yaani naweza kwanza ulikuwa wapi? Hivi ni saa ngapi? Hivi ni saa 11. Mwenzako alikuja hapo alikuja mida ya saa 10. Tumekutafuta hadi tumechoka, tumetafuta hadi tumechoka tu. Ulikuwa wapi ndo nakuuliza?
Ni bongo hiyo, usidanganyi.
Nilikuwa tu kwa Walambe uncle.
Ni bongo hiyo, usidanganyi. Nilikuona si ulitoroka masomo ukakimbia.
Emi ndakuchapa, unanisemea bongo ndakuchapa.
Yaani hao marafiki zako hao ndo wamekuambia wewe nenda, yaani mwende mkacheza eh.
Hapana.
Yaani ndo nauliza sasa, wewe rafiki yako huyo ana kwao, nauliza wewe rafiki yako ana kwao, baba yake na mama yake hawamtafuti?
Usisikilize vya Emi anko, anakudanganya tu.
Yaani umeshakuwa na yaani sijui marafiki wangapi ambao umekuwa nao wamekuchanganya akili yangu. Vipi wewe?
Hapana anko, Emi anadanganya, usimfuatilie vya.
Mbona ukuwa hivyo mtoto ambaye ulikuwa umetulia nizani kama utakuwa mtu ambaye utaongoza familia, lakini umekuwa sijui sasa. Kwa sababu begi ya shule umeacha wapi?
Kwa na rafiki yangu nilisahau kule.
Yaani begi ya shule umeacha kwa marafiki zako wewe. Ah! Yaani leo umechanganya akili zangu walai. Yaani nasema hivi, yaani leo hiyo begi haitolala nje. Nasema leo mwenzako anakuja na begi hapa anajifunza hapa nyumbani. Wewe begi unaacha kwa rafiki zako. Utajifunzaje ndio nauliza. Utajifunza aje ndio nauliza cha kwanza. Begi leo inakuja hapa nyumbani.
Nimechoka zangu mimi bwana.
Nasema toka hapa haraka mjinga wewe. Hapa nisije nikakupasua kichwa.
Anko nisamee, anko, anko nisamee.
Toka hapa. Na hiyo begi ulete huko. Yaani ukija hapa bila begi nakwambia, hey, utaniona. Yaani ukija bila begi utaniona hapa, mjinga sana wewe. Yaani watoto wa siku hizi mimi.
Ah, sitorudi tena nyumbani. Ah, yani hapa nyumbani sirudi. Anko ashakuwa mkali. Ah, na shule sitaenda tena.
Ah, mtoto wa dada mimi sijui kama nitampata wapi kabisa mtu mimi. Bora ningemwacha basi nisingempiga, nimeenda mpiga maskini wa watu. Tutampatia wapi hivi?
Tukimupata umpige kwanza.
Ah, sijui namtafutia wapi kabisa mtoto wa ni sijui mtoto wa watu nitampata wapi tena mimi. Oh, nimepata wazo.
Labda twende kwa tate kwanza.
Hapa tutaenda kwa nani? Kwa
Naona twende kwa tate.
hapa tunaenda kwa babu tu. Labda tunaweza tukamkuta kule sasa, ndo naona tu ni mawazo ambayo nitafanya. Oh, shukeni hapo. Yaani hapa baba anko nimekurudisha nyumbani tena hapa. Unaona umefurahi kwa sababu umefika nyumbani. Sitaki tena utundu wako. Kubali kwenda shule. Nenda shule kama kawaida yako, dada yako hapo ungana naye, mnaenda shuleni, nitakuwa naenda na wachukua kile kitu ambacho mtakuwa mnahitaji mnaniambia mimi kama anko yenu, okay? Sitaki vurugu nyumbani. Soma kama kawaida, ulikuwa kababu yako hapo, kama amekwambia nini au kama amekushauria vizuri ni fresh, uyatekeleze mashauri yake. Ndio nimekutakia maisha mazuri. Someni watoto. Yaani mkiwa mnasoma mtapata faida nzuri sana kwenye future. Mtapata turi, maisha mazuri, kama kazi nzuri. Mimi hapa anko wako nimekuwa doctor kwa sababu nimesoma.
Ninyi pia nataka muwe madokta, muwe wanesi, sijui muwe walimu, watoto wazuri tu. Ndio vizuri. Yaani neno langu la mwisho ni msome.